Utapewa mama asiyejali makuu, utapewa mama asiyetambua mwingine. Utamwona mama anayelinda wengine, utamwona mama anayetunza wengine, utamwona mama anayelinda kanisa, utamwona mama anayeteseka kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Nataka nikwambie, kama mume wako ni mfanya biashara, nataka nieleze leo, maringo weka pembeni, majigambo weka pembeni, roho za kujiinua weka pembeni, tumia busara ya kutumia na hivyo vitu.
Ndio maana kuna watu akifika mahali mama, kabla hajajenga nyumba, huyo mtu ni tajiri. Akiingia kwake, saa ingine analala njaa. Sasa msaidie mtoto sasa asilie na mimi naongea sasa. Mamlaka. Hebu niangalie. Huyu mtu akiwa amepanga, anakula eti mpaka keki. Nyumbani kwake mkate ukose, mayai, mafuta lita 20, mchele kilo 50, sukari ya mfuko. Akajenga. Afanye? Hajalala njaa. Sasa analala na yupo kwake.
Ukimuuliza mtu kwa nini hali imekuwa hivi, anakwambia oh, mtumishi ya Mungu mengi, alijua nitapita kwenye mapito, akanijengea nyumba haraka haraka, ningefukuzwa, no. Kuna mazingira nayoongea leo. Wamama ni lango la kwanza la kuleta utajiri au umasikini.
Halo? Amen. Mungu ananiambiaje? Nyumba na mali mtu atapewa na wazazi, ila mke mwenye busara mtu anapewa na Mungu. Sio mke baba wa uzalio. Busara. Ili maadui wapungue, tumia busara. Ili vita vya kifamilia hitaji maombi unaomba. Hayo maombi ni ya kwako. Unaishi na wena wazimu, tumia busara. Gari limekuja moja. Amenunua gari ya kuleta mzigo. Tumia busara. Amefungua ofisi. Tumia busara. Kelele yako itampiga mume wako haraka. Tumia busara. Sizuie. Ngoja kusababisha tukose wote. Tukishakosa wote, kila mtu ataanza kusema fulani angekuwepo, fulani angekuwepo. Wamama oye. Jumapili ijayo mtakuja? Kuna mtu mwingine hawezi kuolewa. Kwa nini? Mungu anaangalia Mungu. Anaona mtu wa upande wako yupo, lakini akuconnect naye vipi wakati wewe ni umbo lake kabisa. Kazi haina yoyote. Mama, mbona unafanya? Unielewa? Amen. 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 Mama matajiri mpo? Hakunaga mama tajiri. Kuna mama mwema na mwenye busara. Ila nyumba na mali yupo mwenye hivyo vitu. Sikiliza niwaambie kina mama mnisikie vizuri. Lakini si wanyi msiende kutafuta. Nenda katafuta hata nyinyi ambao hamjaolewa katafuteni. Mazingira ya msichana mwenye mali ni woga wa mwanaume yoyote anayemfuata. Yaani binti wote aliye mwenye mafanikio, mwenye magari, mwenye makampuni, kijana yoyote anayetaka kumchumbia hamwangaliaje yeye, anaangalia kumiliki, haitaka iweze. Kwa hiyo ule wimbo unasemaje? Msichana mrembo, elimu, urembo, lakini hatujui kinachofanya. Mama unasema hamna kitu. Kwa hiyo ukifika hapo unapofika, ili ujue ardhi haikutaki, unatakiwa angalie anayekupokea ni mtu wa namna. Unaweza kushangaa unafika, nyie na menu mnaelewana. Kitendo cha kufika, mama mkwe sasa hivi hajawahi kukuona, hajawahi kukujua, unashangaa anaita kijana.
Kisukume kitoba. Hichi kichaa. Wewe muone shingo inapochungulia chungulia mara kule shambani. Kumbe wala ulikuwa sawa, lakini ardhi ya pale nasema hutamiliki, na ukicheza usipoomba mme wako mafanikio yatapotea yote, ili uteseke naye sasa, ili upite kwenye shida. Ardhi inaweza ikaamua muwe matajiri wa muda au muwe matajiri wa kudumu. Ardhi inatoa watu mpaka achanganyikiwe. Alikuwa sio mlevi atakuwa mlevi, alikuwa ombiombi ataanza kuombaomba, alikuwa zunguke ataanza kuzunguka, alikuwa sio mtu wa kukaba anakaba. Nini? Ile ardhi imeona kwako kunatokea. Kama unabisha, kamuulize Daudi. Daudi anazungumza pale, anasema shinani mwa Yese limechipuka
Toto lake kuna kitu limetokea nyumbani kwa Yese.
Unafikiri nini kimetokea? Kwa Yese hakutakiwi kutokea mfalme, lakini Daudi anatokea. Daudi anatokea kwa kutafutwa mbali, kutambani. Sikiliza, Daudi hakwenda kutafuta ofisini. Daudi alitolewa kwenye ardhi akiwa peke yake. Nendeni huko mashambani, anatunza kondoo. Mimi nakwambia ardhi ukiiweka vizuri, usiipige ardhi, tafuta mahusiano inatakaje. Ukijenga nyumba inatokea, ukijenga ofisi inatoka, lakini kuna kujenga nyumba lazima ukaleta udongo, kiraji, ulete ili kure.
Maana yake hiyo ardhi haitaki nyumba, haitaki maendeleo, lakini ipo ardhi inayotoa manyumba, inayotoa magorofa, inayotoa magari, na hiyo ardhi inaanzia kwako leo. Hiyo ardhi inaenda kubadilishwa, lazima ilete hivyo vitu. Piga kelele, sema ni leo, ni leo, ni leo. Ukitaka inatokeza
ya mikokoteni,
sijui simenti. Kuna kiudongo kidogo kiko wapi ambacho kitakugeuzia mambo, kitageuza akili, kitageuza mfumo. Nataka nikuambie, utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupewa Bwana Mungu wako, tunakimbia yale matendo yao, tunakimbia vile vituko vyao, tunakimbia yale mapoza yao, tunakimbia maadui zetu. Piga kelele, havitaenda na mimi, havitaenda na mimi kwa jina la Yesu.
Kwani wakati unaolewa, unaolewa harusi? Hey, ushafunga. Sema hatukukupa kitchen party. Nani aliolewa mpaka akapewa kitchen party? Eh? Jamani. Nikashangaa. Wanataka kushangilia sahani imepungua, anajifanya nani? Anaondoka. Nikasikia mama anamwambia, lete lidude fulani, lete vibeseni vimejaa kila kitu. Mamake alimtolea chupa ya chai na mwiko. Sasa sijui ni ile alichape vizuri na kijiko. Akamwambia, hii ni ya mume wako, wakati anarudi kazini umwekee chai wapi? Akaambiwa mpe mume wako zawadi. Akanipa saa. Akauliza hiyo saa ina maana gani? Akaeleza, na sio maneno anatoaga wapi. Akasema tunampa hii saa ili awe anakumbuka muda wa kurudi. Kila mtu aseme akili mingi hii. Kwa hiyo ukijifanya saa ina majira, yeye ndiye aliyenunua anajua ni mbovu au sio mbovu. Nikachukua ile saa, lakini sikuweza kuwaza pale. Akaniuliza ile saa iko wapi? Kumbe hiyo siku ni ile kuja saa 3 ya usiku. Ile saa iko wapi? Nikamwambia siko hapa ndani. Hebu ilete. Akaileta ile saa. Akanyanyua tu mwenyewe. Aliponyanyua ile saa, akaniwekea. Akaniambia inasema saa ngapi? Kumbuka. Kila mtu aseme hiyo nchi unayoiendea usijifunze vyao.
Ni wachawi, washirikina, walozi. Usilipe kisasi.